Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie masiku 10 haya yawe ni masiku bora tena kwetu sisi, lakini pia Allah asitunyime ubora na fadhila ambazo zinapatikana ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja. Leo insha Allah nitakupa fadhila na faida ambazo zinapatikana katika siku ya Arafa, funga ya Arafa. Anasema fadlu sawmi yaumi Arafa, fadhila za kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni mwezi ngapi? Siku ya Arafa inakuwa ni mwezi 9 katika miezi ya Kiislamu. Inakuwa ni mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa ukifunga siku ya Arafa pale kuna faida gani na kuna fadhila gani? Hadithi inasema an Abi Qatada, hadithi imetoka kwa Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema Abi Qatada, suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumi Arafa, kutokana na funga ya siku Arafa. Mtume Muhammad aliulizwa na masahaba kuhusiana na fadhila zinazopatikana katika siku ya funga ya Arafa, nini fadhila zake? Nini fadhila zake? Qala, Mtume akasema funga ya Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, funga ya Arafa inafuta madhambi yako yaliyopita na madhambi yako yajayo. Narudia tena, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema Mtume Muhammad aliulizwa na masahaba kuhusiana na fadhila zinazopatikana katika funga ya Arafa, siku ya Arafa ni ipi? Mtume akasema mtu atakayefunga Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita na madhambi yake yote yajayo. Sawa? Yani baadhi ya wanachuoni wakasema madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Yani mwaka mmoja uliopita nyuma Allah anakusamehe madhambi yako yote, na mwaka ujao pia Allah anakusamehe madhambi yako yote. Nimeeleweka vizuri? Sio madhambi yote ya miaka yote, ni mwaka mmoja wa madhambi yako yaliyopita na mwaka mmoja madhambi yako yajayo. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika fadhila za funga na siku ya Arafa. Lakini hadithi ya pili, wa an Ibn Abbas, hadithi kitoa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabili la asumanna tasia, laitu kama Mungu angenijalia ningebaki mpaka mwaka unaofuata basi ningefunga mwezi 9 Arafa. Mtume anasema la in baqitu ila qabil, laiti kama nitabakia mpaka mwaka unaokuja sitokufa, basi la asumanna at-tasia, wallahi ningefunga mwezi 9 Arafa. Kwa siku Arafa ni siku nzito sana, ni siku tukufu sana, ni siku ambayo watu wanatakiwa waitukuze na watu wanatakiwa wafunge siku Arafa, na Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.